A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa ba'd. Jana tulimalizia kuzungumzia sababu zinazofaa kumsengenya mtu, labda habari ya kuoa au kuolewa, au mtu ana madhara fulani kwa jamii, anaweza akasemwa. Sababu ambazo tumezitaja za Imamu Nawawi rahimahullah. Leo tunaendelea na sehemu nyingine. Tuzungumzia annamima. Kusengenya tumeshamaliza jana. Katika madhambi mengine ya ulimi, annamima, uchonganishi, kuhamisha maneno ya mtu kutoka upande fulani, kutoka huku kuipeleka kwa huku, hata hajazungumza. Yaani leo nimekutana na ndugu yako, anasema hakupendi, anasema siku akikutana na wewe ima wewe ima lwake, kumbe hata hajasema. Siku mtakapokutana inakuwa uadui. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu aliwachonganisha. Anamima, Al-Hafidh Ibn Hajar anasema maana yake naqlan, anasema ni anamima fil asli, asili ya namima naqlu alqawli ila almaf'uli ila almaquli fi, ni kuhamisha maneno kumpelekea mwingine, wala ikhtisasa laha bidhalika, na anayeambiwa wala hahusiki nayo chochote, au hata huyo anayehamisha hahusiki nayo maneno kabisa, lakini lengo nini? Bal dhabituha kashfu ma yukrahu kashfuhu. Namima maana yake ni kufunua, kuyaweka wazi yasiyofaa kuwekwa wazi katika maneno, tabia. Karihahu almanqulu anhu, anayehamishiwa hayafurahishi, hayamfurahishi, lakini anapelekewa hivyo hivyo. Yani kule aliko ule anaye maneno yake na taarifa zake zinahamishwa, yeye pia hapendi, na anayepelekewa pia hapendi, lakini mpelekaji anafanya hivyo kwa lengo analolijua yeye, kuwachonganisha watu. Sawasawa yakahamishwa maneno au matendo, sawasawa zikawa ni aibu za mtu au sio aibu. Hata law raa shakhsan yukhfi malahu fa afsha kana namima. Anasema hata kama itatokea ukamwona mtu anaficha kitu chake, mali, nguo, anaificha, alafu wewe ukaona, alafu kaenda kuitangaza, hiyo nayo ni namima. Kamaona mtu anaficha kitu, yeye hakutaka kijulikane, taka ajue yeye peke yake, alafu wewe ukaenda kuisema kwa mwingine, sema hii kana namima, nayo ni kuhamisha, ni kuchonganisha,
Umbea.
ni umbea ya kulugha ubuyu, eh? Uliniambia hivyo eh?
Umbea.
Umbea.
Ubuyu.
Hata wanaume sasa hivi wana tabia kama hizo. Anasema Alimamu Nawawi rahimahullah katika hadithi aliyoipokea riwaya, anasema la yadkhulul janna namam, haingii peponi annamam, mchonganishi. Wa fi ukhra qattatun, ambaye ni yule yule mchonganishi. Wa huwa mithlu al-awwal falqattatu huwa namam. Alqattatu lugha nyingine ndo annamam, mchonganishi, mtu mbaya kweli, anaweza akafanya msizungumze, mpigane, msielewane, mkakosana moja kwa moja. Na ndo kazi ya sheitani. Kiwapata watu kama hao, mashallah, anaona raha. Thumma qala al-Jawhari wa ghayruhu yuqalu namma alhadithu yunammihi. Maana yake nini?
Bikasri nuni wa dhammiha nama warajulu namamu waqattahu yuqattihu bidhammi alkafi qatta. Qala alulama annamima maana yake ni naqlu kalami nasi, kuhamisha maneno ya watu, baadhuhum ila baadhi, kutoka kwa hawa kuyapeleka kwa wengine, ala jihati lifsadi bainahum, kwa lengo la kuwaletea uharibifu baina yao, sio kwa maslahi. Wanamu idharu alhadithi bilwashaya, namu ni kudhihirisha maneno kwa ubaya, umbea. Wa aslu namima alhams walharaka, na asli ya namima ni ile sauti ndogo ndogo, kama vile ukiwasikia siafu akitembea chini utasikia sauti fulani, ile ndo inaitwa alhamsu. La tasma'u minhu illa hamsa, sauti ile chini chini. Walharaka. Imam Bukhari rahimahullahu ameandika mlango kabisa kwenye Sahihu al-Bukhari akauita babu ma yukrahu minan namima, mlango ambao unazungumzia yanayochukizwa katika namima. Hiyo ndo maana ya anamima, kuhamisha maneno. Anasema thumma qala Ibn Hajar, kisha Ibn Hajar akazungumza kwenye ule mlango alioweka al-Bukhari, babu ma yukrahu minan namima, akasema kaannahu ashara, kama vile ameashiria mwenye kitabu yani Bukhari, bihadhihi tarjama ila baadhi alqawl almanqul, kwamba baadhi ya maneno yanayofaa yanayohamishwa ala jihati alifsadi, kwa lengo la uharibifu, lakini yale yale yajuzu idha kana almaqulu fihi kafiran mathalan, yafaa kama yale maneno yanayohamishwa ni ya kikafiri au ni ya maneno ya kafiri mathalan, kwa mfano kama yajuzu tajassus, kama vile inavyofaa kupeleleza. Waislamu wanakutana na wasoko Waislamu, Waislamu anatuma mtu anaenda kupeleleza kujua maandalizi ya wale maadui zao, silaha zao, idadi yao, kama alivyofanya Mtume katika vita vya Badri, vita vya Uhudi, alimtuma Hudhaifa ibn al-Yamani kaingia kwenye jeshi la makafiri kwenda kupeleleza ajue. Vita vya Badri alimtuma mtu akapeleleze ajue idadi yao, nguvu yao, ni siri yao, lakini hapa ni kwa lengo la maslahi ya Waislamu na Waislamu kwa ujumla. Wanaqlu ma yadhuruhum, kuhamisha ambayo yanawaletea madhara Waislamu. Kwa hiyo hii ndo maana ya annamima. Hukmu namima, hukmu yake kisheria muharrama, ni haramu kabisa biijmai almuslimin, kwa ijmaa ya Waislamu wote. Hata yule mchonganisha anajua anachokifanya ni kibaya, lakini anakifanya tu bila kujitambua, amemtii shaitani. Waqad tadhahara ala tahrimiha ad-dalail, zipo dalili nyingi kuonyesha kwamba ni haramu kutoka ndani ya Qur'ani, ahadithi za Mtume, ijmaa ya wanaochuoni zinazoonyesha uharamu wa annamima. At-tarhibu min alwuqui fi namima, tishio au yani semaje Kiswahili, at-tarhibu yani kuogopeshwa, katazo la kuingia katika habari ya kuchonganisha. Qala Allahu Ta'ala, hamazin mashaa'in binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim. Mwenyezi Mungu asema wailul likulli humazatin lumaza. Hamazin Mashaim binamim. Mwenyezi Mungu anasema fala tuti'il mukadhibina, basi usiwatii wanaokadhibisha Uislamu. Waddu law tudhinu fayudhinun, wanatamani lau ungelainisha maneno ili nao wakulainishe wakufurahie. Wala tuti kulla halafin mahin, wala usimtii kila mwingi wa kuapa wa kudharauliwa. Hamazin, anasema mtapitapi, mbea yani. Mashain, apitaye binamimin, akifitinisha. Mannai lilkhair, mwenye kuzuilia kheri. Mu'tadin dhalimun athimun, mwingi wa madhambi. Yani Mwenyezi Mungu amemweleza mtu mwenye sifa mbaya mno, hapendi kuona maendeleo ya mwingine, hapendi kabisa, fitini, mtapitapi, mbea, mlaubuyu eh? Eh? Wailul likulli humazatin lumaza. Zote hizo ni aya zaonyesha ubaya wa umbea. Wa an Hudhaifa radhiyallahu anhu qala sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqulu la yadkhulu al-jannata qattatu. Sema Hudhaifa, nimemsikia mtume akisema haingii peponi mchonganishi. Alqattatu huwa namam. Riwaya nyingine inasema alfarqu baina alqattat wan namam anna an-namam alladhi yahdhuru alqissa fayanquluha. Sema namam ni yule anayesikia kisa kikizungumzwa alafu akakihamisha kukipeleka sehemu nyingine, ndio anaitwa namam. Alqattatu alladhi yastami'u min haythu la ya'lam, kasikia habari lakini hajui mwanzo wake ni wapi, alafu akaihamisha hivyo hivyo. Hawa ndio ombea hasa. Amesikia tu habari imerushwa, anaiendeleza, hajui chanzo chake na usahihi gani, ameiona, kushuhudia, anahamisha tu. Thumma yanqulu ma sami'a, kisha akahamisha kile alichokisikia. Hudhaifa katika hadithi nyingine anasema samitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu la yadkhulu al-jannata namam, haingii peponi an-namam, mchonganishi. Hafidh ibn Hajar anasema la yadkhulu al-janna ay fi awwal wahala, mwanzo kabisa pale watu wakiambiwa ingie peponi, hata kama anayo matendo mazuri hataingia kwanza. Kwanza akatoharishwa. Siku ya kiyama watu hawatoharishwi na maji, anachomwa kwenye moto, unasafishwa. Hadha madhhabu ahli sunna wal jamaa, hii ndio madhhabu ya ahli sunna wal jamaa. Kwanza pale mwanzo hataingia peponi kwa sababu ametamka shahada, atakaa motoni kiasi, alafu atatolewa, atarudishwa peponi. Fa innahum la yukaffiruna ahada min ahli alqibla bi shay'in. Ahlu sunna wal jamaa hawamkufurishi mtu aliyotamka shahada kwa namna yoyote, kwa maasi yoyote aliyofanya. Na uchonganishi ni maasi, ni katika madhambi makubwa, na ahlu sunna wanasema mwenye kufanya madhambi makubwa ataingia motoni kisha atatolewa. Lakini Mu'tazila wanasema mwenye madhambi makubwa ataingia motoni milele. Hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu qala inna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam qala, asema Ibn Mas'ud, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala unabbiukum mal 'adda, nisiwafahamishe maana ya al-'adda. Al-'adda ni kung'ata kitu kama vile mbwa anavyong'ata au kama vile mamba anavyobugia kitu, al-'adda. Mtume akasema al-'adda hiya namima, ni uchonganishi, alqalatu baina nnas, anayezungumza maneno kati ya watu, kutoka kwa huyu kapeleka kwa huyu. Inna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na mtume amesema inna ar-rajula yasduqu Hatta yuktaba siddiqan, mtu anaendelea kusema ukweli mpaka akaandikwa kwamba huyu ni mkweli. Wayakdhibu hatta yuktaba kadhaban, na anakadhibisha mpaka anaitwa kwamba huyu ni muongo. Kila unaposema ukweli unatangazika kwa wanadamu, wanajamii, kwa Mwenyezi Mungu, mpaka Mwenyezi Mungu anamtangaza kwamba huyu ni mkweli mbinguni kwa malaika, kwamba fulani ni mkweli. Kinyume chake akiwa muongo anatangazwa kwamba ni muongo, jamii inamjua kwamba huyu ni muongo, watu wote majirani wanamjua ni muongo. Mwenyezi Mungu anamtangaza ni muongo kwa malaika mbinguni huko kote kwamba huyu ni muongo. Anasema Ibn Abdul Barri rahimahullah an Yahya ibn Abi Kathir qala yufsidu namam, mchonganishi anaharibu, walkadhabu, na muongo, fi saa, kwa muda mfupi sana, ma la yufsidu sahiru fi sana, kiasi ambacho hawezi akaharibu hivyo mchawi kwa mwaka mzima. Yaani mwaka mzima kazi atakayoifanya mchawi ina nafuu kuliko mchonganishi ndani ya muda mfupi. Wanamima min anwa'i sihr, anasema namima, uchonganishi ni katika aina za uchawi. Maana ile ni utaalamu wa maneno, namna ya kuyachukua na namna ya kuyapeleka ni uchawi, uchawi wa maneno. Mtume aliambiwa sahir, mchawi, kwa sababu ya maneno. Qur'ani aliokuwa akizungumza waliona hii sio kawaida, huu ni uchawi huu. Hadha sihru mubin, wakasema huu ni uchawi ulio wazi. Inna min alkalami la sihr, inna min albayani la sihra. Mtume anasema hivyo, baadhi ya maneno ni uchawi, na wapo watu wenye utaalamu wa hivyo. Wanamima min anwa'i sihri liannaha tushariku sihru fi tafriq baina an-nas, lakini pia uchawi, uchonganishi unashirikiana na uchawi kwenye kuwagombanisha watu. Kazi ya mchawi ni hiyo, kugombanisha watu. Unamwendea, una tatizo, atakuanza kueleza, ehe, huyu ni yule jirani yako mrefu, mfupi, mwembamba, mweupe. Tayari ushamuona katika majirani zako, mwembamba nani, mrefu nani, mfupi nani, ushaanza kumuhisi. Kweli yule huwa hatuelewani, huwa hatuzungumzi. Ndiyo huyo huyo. Basi mkakosana hivyo na jirani. Na mchonganishi ni hivyo hivyo, njia anazopita hizo hizo, anatoa ya huku nampelekea mwingine ili kuwakosanisha. Wataghayiru qulubi almuhabina, kazi ya mchonganishi pia ni kubadilisha nyoyo za wanaopendana, mke na mume wakatofautishwa, watu wakaachana, baba na mama, mke na mtoto na baba, baba na mama, hivyo yani wanachonganishwa. Watu wengi Waislamu tunaswali na unaweza kukuta baba na mtoto wake hawazungumzi, wamechonganishwa. Mama na mtoto hawazungumzi, baba na mama wenyewe hawazungumzi, kama ndo hawa ndugu ndo kabisa wamechonganishwa na mambo madogo madogo tu. Watalqihu shururi, anapandikiza shari kwenye nyoyo za watu. Mchonganishi ndio yuko hivyo. Kwa hiyo tumeona maana ya uchonganishi na hukumu yake kisheria ni haramu. Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka baadhi ya mitaa ya Madina akitembea, akasikia sauti ya watu wawili wanaadhibiwa kwenye makaburi yao. Mtume anapita. Mtume alikuwa ni mtume, ni mwanadamu, lakini kuna mambo mengine anapewa uwezo na Mwenyezi Mungu. Akasikia kwenye makaburi watu wanalia, wanaadhibiwa. Akawaambia masahaba, yuadhabani, wanaadhibiwa hawa jamaa makaburini. Wama yuadhabani fi kabiri, wala hawaadhibiwi kwa mambo makubwa, labda ushirikina, bali ni katika madhambi makubwa. Mmoja wao alikuwa hajiweki mbali na zile cheche za mkojo, akikojoa mkojo unamrukia. Hizi ndo adhabu za kwanza kaburini.
Kikojoa mkojo unakurukia kaburini, ukifika tu adhabu za kwanza hizo. Na wa pili alikuwa ni mchonganishi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaita, akaomba tawi la mti unaitwa si mbono kama sikosei, akauita akachomeka kwenye yale makaburi, akavunja, alafu akachomeka kipande kimoja kwenye kaburi moja, kipande cha pili kwenye kaburi la pili. Alafu akasema la'allahu yukhaffifu anhu ma lam yaybas, huenda wakapata takhfifu ya adhabu maadamu haya matawi ya miti hayajakauka, kwa sababu yanamsabihi Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya kukhafifishiwa adhabu. Riwaya nyingine Ibn Abbas, hadithi hii kwamba Mtume alipita kwenye makaburi akasema innahuma la yu'adhabani, kwamba wanaadhibiwa, wala hawaadhibiwi katika madhambi makubwa, bali mmoja wao alikuwa hajistiri na mkojo na mwingine alikuwa ni mchonganishi. Kisha akaita akaomba tawi la mti mbichi, akauchana sehemu mbili, akaupandikiza kwenye kila kaburi. Kisha akasema yaweza kawa ni sababu ya kukhafifishiwa adhabu hawa maadamu hayajakauka. Kwa hiyo hii ndo maana ya anamima, kuhamisha maneno kwa ubaya, na hukumu yake ni haramu. Tunaona hadithi kadhaa zinazoonyesha ubaya wa uchonganishi. Hadithi kubwa kuliko zote, la yadkhulu aljannata namamu, haingii peponi annamamu, mchonganishi. Ibn Hajar akasema ni pale mwanzo watu wakiambiwa waingie peponi mwanzo pale haingizwi. Kwanza anaingizwa motoni akachomwa, akasafishwa, alafu baadaye watatolewa wapelekwe peponi. Na huko akhera ukiambiwa anaingizwa motoni siku moja,